Mambo ya Iluxmani hayahusiani na mambo yangu sasa hivi, kwa sababu naangalia tu watu wanatumia mayai kujiunganisha na watu wengine, mradi kuwachafulia watu wengine. Ile sijaipenda kwanza, nitakuja, ipo siku nitakuja kuviongelea. Ningali naangalia picha ambayo watu wanaposti posti wanatumia mayai. Ujue AI ni mbaya, inaweza kukuunganisha na mtu ambao ulikuwa hauna naye.
Hiyo ila amemzungumzia Mchina OG, amesema ni dada yake, lakini hatujawahi kumuona akiwa amepiga picha za pamoja wala akiwa kwenye eneo moja, location moja, akiwa anatembea au ametengeneza kitu fulani cha pamoja. Imekaaje bro?
Baba, tuachane hizo mada, kwa sababu yule ni dada yangu. Au nataka nikuonyeshe chati au nimpigie simu sasa hivi uamini? Samsung mwanangu, iPhone ya tambe, mimi ni tambe. iPhone anitajie bei yake afu mimi nimtajie bei ya Samsung. Si unaiona hiyo?
Nasema iPhone nani wewe?
Ah, si wenyewe wanasema sawa iPhone ndio kila kitu. Hawajui kama brand iko huko. iPhone ni simu za wanawake.
Okay.
iPhone ni simu za watu wa yani ya kuact maisha, yani ya kuigiza maisha.
Naona wanyoshea kabisa wenyewe.
Ushaonaga tajiri anatumia iPhone?
Bwana wewe wakunitaga Mavatiko yemu. Usisahau kusubscribe, share na comment U.S.A Habari TV, utakuwa umefanya jamaa sana. Nyuma kamera ni Mr. Maros. Another time leo tupo na Mr. Swagger Boy. Naona swaga zake zote leo zimehamia kwenye simu, sielewi. Mambo vipi?
Fresh kama kawa ndio.
Shwari. Za miaka.
Fresh.
Kitambo kimya.
Ah, kweli mwanangu, kitambo kimya ila sio kimya kwa sasa hivi.
Tunakuona mwaka jana mwishoni, mwaka huu umekuja na vitu vipi?
Ah, lazima. Hiyo ni lazima, mwaka mpya na mambo mapya.
Yep. Nani kakupa protocol wa kupika mziki sasa hivi?
Hamna, mwenyewe tu mwanangu.
Mwenyewe.
Akili yangu tu.
Kama ulikuwa umeisha jikoni kule kwenye mziki au?
Ah, unajua miaka iliyopita nilikuwa sijiwekezi sana kwenye mziki. Lakini nimeamua kujitangaza rasmi kama nimeingia kwenye mziki. Kwa hiyo nimeamua kuingia, nimeingia mwaka mpya na mambo mapya.
Okay.
Ndio.
Naona mimi na Mr. Swagger Boy leo tupo kwenye miwani, nataka nimuulize miwani ina maana gani kwenye uso wa mtu?
Ah, miwani ni kitu fulani kinaonyesha mtu kala fulani hivi kama hivyo amazing, yani kama urembo tu.
Kama inaleta swaga fulani.
Kama urembo yani.
Swagger Boy amekwambia miwani ni swaga man, ngoja na mimi nionyeshe miswaga hapa.
Unajua swaga ni kuzingatia mzee, lazima izingatiwe mzee.
Au sio kuzingatia muonekano.
Hiyo ni halali. Na ndio maana utakuta vidole vina pete, utakuta mkono na saa, utakuta shingo lina na cheni, utakuta wengine wanaongezea hadi vipuri wanaweka.
Yep.
Kwa ni urembo tu, mojawapo wa urembo. Si unaona wewe mwenyewe hata kwenye meno umeweka mambo fulani ya gold.
Aite.
Ni urembo.
Kuzingatia muonekano.
Muonekano mzee.
Au sio?
Yeah.
Ndio tunaita swaga.
Hizo ndo swaga.
Kwa hiyo kaamua tuchukulie ule muonekano wote ujiite wewe sasa.
Sio mimi ndo nimejiita, watu ndo walinipa hilo jina kufuatana na swaga zangu.
Jina limekujaje kujaje? Tupe story.
Mimi mwenyewe najipenda. Mimi mwenyewe najipenda, waga sipendi kukaa hata nikiwa kazini, hata nikiwa napiga kazi za uchafu uchafu, lazima niwe na swaga pale kazini. Mtu akifika asema huyu mtu akipata maisha huyu tutaisha unyama.
Unyama.
Kwa muda wote ndio hivyo.
Okay.
Mimi ni kama yule jamaa ambaye aliwahi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, ni fundi fulani hivi, anajenga afu ana
Yeah. Amepiga vitu vikali fulani.
Timberland nini? Umeona mimi kama yule jamaa. Yaani jamaa anajikubali kwanza.
Amepiga unyama.
Kama hivyo jamani, fundi ujenzi lakini unyama anaupigilia hapo hapo mzee. Kwa ajinyimi mzee ajipunje. Ndio mimi nilivyo hivyo.
Swagger Boy.
Oh, kama hivyo kama jina langu.
Yep. Tuingie na Swagger Boy, tumemwona mwaka jana amepiga ngoma fulani nitaka kufanana na ya Mario. Imekaaje?
Ah, unajua sio kwamba imekaa kimario. Ule ni muondoko. Kwa sababu ule muondoko umetoka Niger.
Okay.
Alioanzisha ule muondoko kuleta ukiangalia ni Rema. Alioleta ni Rema afu Mario akawa ameshinao. Kwa Mario alichokigundua pale, ubunifu aliofanya, alichukua yani ile ule mtindo wa kule akaongezea na singeli, ukaleta ladha hii moja, singeli singeli, afro sio afro. Umeona bwana? Kwa ule ni muondoko, ndio maana utakuta hata wasanii wakubwa wanaupiga sasa hivi, wakina Konde Boy, wakina Jay Melody wameupiga, wakina nani, yani wasanii wengi nikikutajia hapa wengi kabisa mpaka sasa hivi bado wanaupiga. Kwa hapa nyumbani mimi ndo bado wa kwanza kupiga. Kwa mimi nazalisha vitu vipi ambavyo watu hawawezi wakafikiria vinaweza kawepo. Kwa hapa tunabaki na muziki wa kukariri. Unaona, huu muziki unajulikana toka mwaka ule ndio tunabaki tunapiga. Lakini mimi ukinisikiliza uimbaji wangu naleta vitu vipi ambavyo havijawahi. Huu muziki so, huu muziki so, kwa naleta vitu, nakuja nazalisha vitu ambavyo viko tofauti.
Vipi kwenye uzalishaji wako, upo kwenye Afro Bembe au umejibezi sana kwenye kupromote jina lako, sauti yako na swaga yako mwenyewe?
Mimi niko kwa niaba ya watu wote. Sawa?
Mimi ni kwa niaba, mimi sinaga afro hii afro nini, hapana. Popote pale mimi muziki tu laza, napiga laza yote kwa sababu kuridhisha mashabiki. Unajua siku zote nakwambia mtu ukiendelea kukula chakula kimoja lazima ikikukifu. Hata ukiendelea kuwa nakula ugali nyama kila siku lazima ikukifu mzee. Utahitaji hata kutafuta hata njegere. Sijui umenielewa?
Mimi nakupata anko.
Kwa hiyo kikubwa mimi ni mtu ambaye mimi nazalisha mziki wote.
Yeah.
Sisi wote tunaimba ni Afro Bongo mzee, tusifichane.
Sio Afro Bembe.
Hamnaga hiyo.
Afro Bembe ni mkonga au?
Ni mkonga. Ukisema eti nani afro sijui afro bembe, hapo unaimba mkonga. Wabelami ndo wanaimba
Afro Bembe.
afro bembe.
Ndio ile wanaita Bembe to the world.
Mziki wa Wabembe.
Wow, Bembe.
Ushaona Bongo Flava na kuaje? Bongo Flava na kuaje mziki wa nani wa Wabembe?
Ndio hizi mnapiga ma hip hop manini?
Ni kama vile trap, unapopiga trap ni mziki wa Marekani.
Yeah.
Unapopiga Kihindi ni mziki wa wapi? Wa Hindi. Sijui umenielewa? Kwa kila watu na mziki wao. Unaposema Bongo Flava ndo nakuja kusema eti Afro Bembe. Mimi si nakuwa kama vile wananichanganya. Yaani nakuwa kama vile watu hawajui mziki. Ni kama vile wanachanganya maragi na makande. Kinachotokea hapo ni kwenda chooni tu.
Haya bana. Bwana, brother yetu amekataa, amesema yeye Afro Bembe to the world haipo kama hivyo. Bembe to the world ndo mkonga, Bembe to ndo hivyo.
Mkonga. Ndio.
Kumbe nimekupata vizuri.
Hivyo hivyo yani Afro Bembe ni mkonga. Unapopiga mkonga mtu anajua ni mziki wa Kibembe huo.
Kwa kibembe. Kwa hiyo sio hizi track.
Amna, ile ni afro, ile ni afro music, ni afro bongo. Sawa, bongo flavor, ile ni bongo flavor yani. Kwa sababu ukiangalia tunavyotumia vituo vya mziki ambavyo tunavitumia ambavyo tunaita afro bembe, tuna vituo vya bongo flavor.
Okay.
Sijui umenielewa?
Mimi nakukata.
Na vituo ndo mziki. Vituo sio, yani mziki sio sauti, hapana. Vituo ndo mziki na ndo melody. Hizo melody tunaita melody tunazitumia ni za kibongo. Sasa inakuwaje ya Wabembe?
Haya.
Hata ukiimba Kibembe ukishapitisha vituo vya kibongo, yani tayari ishakuwa mziki wa bongo. Hakuna ambao wanaimba Kiswahili unasikia inafanania Nigeria.
Nishawahi kusikia.
Aha. Unakuta mziki au wanaimba, unakuta kabisa mziki anaimba Kibembe unafikiria ni Nigeria kabisa. Ile sio Afrobembe. Hata kama umeimba Kibembe unasikia mbona Nigeria kabisa.
Kina Gaspar.
Aha, kama vile wakina Gaspar, umeona? Yaani ule ni mziki wa wapi? Wa Nigeria, sio wa Kibembe tena. Sijui umenielewa? Kwa mzunguko unaoimba ndo unakutambulisha mziki ni wa wapi. Wale wa jamaa wanakwepa kwepa kwa sababu wanajua wanachokifanya ni kigumu, kwa sababu wanachokiimba hawaeleweki. Bora tuingilie huko kwa ndugu zetu tu wadanganye danganye hivi, ila sio hivyo. Mziki sio hivyo.
Okay.
Unaona bwana? Ndio hivyo, eti tutangaze lugha, utatangazaje? Kama unataka kutangaza lugha, imba mkonga.
Haya bana. Basi tumekuelewa. Tupo na Swagger Boy leo, bado tunaendelea kwenye exclusive yetu hii hapa kali. Tunataka tuambie brother yetu kuhusiana na maneno ambayo walikuwa wanatupiana na Ilux Man hapo nyuma mpaka sasa hivi. Tunataka tumsikie hivi ilikuwa content au walikuwa wanaandaa kitu gani? Let's go the vibe bro.
Mwanangu, kama ni hizo mada mwanangu, mimi nikwambie sijakudharau au sijadharau maneno yako, lakini kuna kauli zingine sio za kujibu.
Yeah. Yep.
Mambo ya Iluximani hayahusiani na mambo yangu sasa hivi. Hayo mambo yana muda wake, sawa? Kile nilichokiongeaga ni dada yangu kweli Mchina. Mimi nawazumu tu watu ambao wanaporoja poroja kwenye mitandao ya kijamii, nawazumu tu. Nikija kuingia sio leo, sitaongelea hilo swala leo. Kuhusiana na sitojibu leo wala kesho. Ila kuko siku nitajibu. Kwa sababu naangalia tu watu wanatumia mayai kujiunganisha na watu wengine, mradi kuwachafulia watu wengine. Ile sijaipenda kwanza, nitakuja, ipo siku nitakuja kuviongelea. Ningali naangalia picha ambayo watu wanaposti posti wanatumia mayai. Ujue AI ni mbaya, inaweza kukuunganisha na mtu ambao ulikuwa hauna naye. Sawa, na hujawahi kukutana naye. Kwa ule ushamba ule nitakuja kuongelea kwenye media.
Unaona kama unafanya vitu vya kishamba.
Tuachane nayo mada mzee. Mambo ya Ilux na Ilux tuachane nayo. Sawa, tuachane, ipo siku tu nitakuja kuongea.
Yeah. Naam.
Sio leo.
Sugar Boy amesema tupige chini hiyo, ila amemzungumzia Mchina OG, amesema ni dada yake, lakini hatujawahi kumuona akiwa amepiga picha za pamoja wala akiwa kwenye eneo moja, location moja, akiwa anatembea au ametengeneza kitu fulani cha pamoja. Imekaaje bro?
Baba, tuachane nazo mada. Kwa sababu yule ni dada yangu. Au nataka nikuonyeshe chati au nimpigie simu sasa hivi uamini? Ha?
Tupige chini.
Kwani picha na namba ni picha na namba au kuchati na mtu kipi cha muhimu sana hapo?
Mawasiliano.
Basi maliza mada.
Okay. Tumalizie hapo, tuseme atajiandaa kwa mara nyingine tena, au sio?
Unajiandaa kwa swaga zingine za kuja na
Amna, sio kwamba najiandaa, mbali kuna vitu ambavyo anavifanya sijavipenda, lakini vina muda wake, nitakuja kuvijibu. Sawa, ningali na mzumu. Unajua siku zote wanakuambia mtoto anapolilia wembe fanyeje? Wewe mwachie tu kwanza, aendelee kucheza cheza nao. Ukija kumkata na kuja kushtuka, vipi tena na utupa. Ndio hivyo, mimi bado kwanza na mzumu. Na nipo kule, nipo kwenye darumini zangu hapo.
Haya bana, ziona umeziweka fresh hapo kwenye macho. Waswahili wanaita macho manne.
Ah, macho manne mzee, si unajua tena.
Hapo mkononi macho matatu.
Hii kawaida hii Samsung mwanangu, iPhone ya tambe, mimi ni tambe. iPhone anitajie bei yake afu mimi nimtajie bei ya Samsung. Si unaiona hii?
Unasema iPhone nani wewe?
Ah, si wenyewe wanasema sawa iPhone ndio kila kitu. Hawajui kama brand iko huko. iPhone ni simu za wanawake.
Okay.
iPhone ni simu za watu wa yani ya kuact maisha, yani ya kuigiza maisha.
Naona wanyoshea kabisa wenyewe.
Ushaonaga tajiri anatumia iPhone? Watu wa njanja ndo wanatumia iPhone, afu wanaenda kwenye mitandao ya kijamii aonyesha iPhone, iPhone. Watu wana simu tunavunga tu.
Au sio?
Tuna simu tunavunga.
Ni Swagger Boy anakuonyesha swaga mpaka Mimi naiona hiyo.
Hii ni Samsung, unaiona lakini? Ushaionaga hii?
Sijawahi bwana, kitu kigeni.
Soma brand mzee.
Samsung hiyo.
Wa Samsung, yani wa iPhone aongee hapo macho matatu ambaye anajua iko na 17, aongee mimi niongee, afu tutajiane bei.
Au muulize bei online.
Afu yeye azoom kamera yake na mimi ni zoom ya kwangu.
Eh bwana, kwa unajiamini.
Kuna maposti ziliwahi kutembeaga matajiri wa Nigeria waliwahi kupostigi. Wote wanatumia hii Samsung. Mataji na wakasema iPhone ni za waigiza ambao wanaigiza kupretend maisha.
Matajiri za waigizaji.
Kwa mtu wote ukimwona na iPhone, huyo ni ana hela.
Yep.
Huyo ni maskini.
Okay. Bwana, watazamaji wanataka wajue kitu gani ambacho kinakutambulisha sehemu ambayo haupo. Eh bwana, leo Swagger Boy hayupo hapa, ila kuna kitu ambacho hata kikionekana tu, sio kisikike. Tukisema kusikika tunasema ni mziki. Kikionekana tu tunajua Swagger Boy kapita. Ndio wanachotaka wajue sasa hivi watazamaji wetu hapa.
Unajua swaga ndo zenyewe zinanitambulisha. Swaga zangu tu nikipita. Unajua siku zote mwanangu, usiseme umeenda sehemu ukasema hapa wanitambue. Hawakujui. Kuna watu unaweza ukawapisha tu kama mjuani, lakini ukiwapa kichogo au mgongo wanabaki wanakuongelea. Masikio yako yakiwa kwa mbali ndo utasikia, kumbe hapa 1 2 3. Ndio maana siku zote ukiwa kwenye mambo fulani kama ya sanaa au mambo fulani, usiende nafanya vituko njiani. Maana utashangaa kuna watu wanakufanya tu hivi. Simu hizi mbaya sasa hivi, simu za teknolojia imebadilika.
Tena hizo Samsung zenu hizo tunatuzumu.
Oya mbaya. Yaani upo kule, mimi nipo huku na kuteka tu. Kwa hiyo inakuwa unajikuta mtandaoni unaanza kulaumu, nani kanifanyia hivi mwenyewe kwanza. Na ndio maana mimi nisikufiche, mimi kutembea tembea na nishindaga sana.
Tunalinda brand.
Nalinda brand mzee. Mimi kutembea. Ukiona mimi natembea, tukikutana mimi na wewe njiani. Kwa sababu muda mwingine haitakiwi mtu yani kuendekeza sana usafiri. Kwa sababu mwili nao unataka mazoezi. Sawa? Kwa sababu wazee wetu walikuwa watembee sana kwenye usafiri. Nikitaka usafiri napigia boda yangu, oya chapo, anakuja ananipeleka. Mimi huwaga sitembei tembei. Na ukiona tunapishana, yani nipo kwenye harakati zangu za muhimu ambazo sitakiwa hata kumhusisha mtu wangu ambaye yupo nyuma yangu ambaye naweza kumwagiza nenda sehemu fulani ukachukua kitu fulani. Kwa muda mwingine mimi naweza kaanza asubuhi mpaka jioni nipo ndani. Naangalia tu movie, sasa kutembea mimi na simu yangu tu. Naangalia mtandao naendaje, basi kama hivyo. Nalinda brand yangu.
Kwa hiyo umesema kitu gani ambacho kinakutambulisha, utambulisho wako popote ambako haupo?
Swaga zangu tu.
Swaga.
Swaga zangu.
Bwana, tofauti.
Yeah. Kama hivyo mimi.
Umekopi wapi?
Mwanangu mimi sijakopi mzee, nakopije mzee? Mimi nazalisha tu. Mimi nazalisha vitu watu wakopi na wakopi. Hadi mziki wangu mimi nikipiga mziki watu wameshanikopia vitu. Wengi sasa hivi wamenikopia.
Okay.
Wengi wamekopi na sio vitu eti naongea kwa kujiproud, hapana. Tena wasanii ambao labda ni wakubwa.
Taje mmoja.
Wakina Pibo wamenikopia vitu. Pibo nikikwambia hiki hawajakopi.
Taja tu tunasikiliza.
Kuna jamaa mwingine sasa hivi anapiga make Marekani naye anakopi, ananikopia kitu changu. Waristoni watu wamenikopia. Waristoni watu wamenikopia. Yaani kusikia ngoma studio anaenda na anaenda kutoa. Hiyo kitu ni kiko real kabisa. Si Waristoni walitamba hapo nyuma nyuma.
Au sio? Tunasikia. Kwa hiyo kukopi sio shida. Wanasema life ni kukopi na kupesti, maisha yanakuwa mepesi. Nimeitoa hapo kwa mshikaji wangu fulani wa Dar es Salaam, anakuambia maisha ya town ni kukopi na kupesti. Wewe unaipokeaje wewe ambao unakopiwa sasa?
Baba, hakuna mtu anayekosa kukopi. Ila kukopi huko tofauti. Kwa sababu unaweza kukopi ukaonekana mwizi.
Kuna kukopi, yani mimi naweza nikakopi kitu chako na usijue kama nimekopi kitu chako. Na kuna kukopi, ha? Unajua hiki na hiki kinafana, hamna kuelezwa yani. Yaani unajua hiki ndo hichi.
Kama tulivyoona Marioo na ile ngoma yako Funga Mwaka
Ile iko tofauti. Uimbaji wake na wangu uko tofauti.
video, sasa tumeona labda yale mapiano aliokuwa anagusagusa pale na
Hamna, ile kuna mshikaji ambaye alitengeneza tu. Yaani amechukua ngoma akaenda kuunganisha unganisha, baadaye niliona akasema, nilicheka tu. Alichukua ngoma yangu ambayo mautamu utamu inaitwa utamu, akaenda kuunganisha unganisha na vipande vyake ile ya ngoma ya Marioo ha ha nacheka kwa dharau. Baadaye akachukua kingine kipande akachukua kule ngoma yake Dunia akaunganisha.
ya dunia.
Alichukua kama ngoma tatu hivi. Na kweli vilimechi vikaendana kama ngoma ya Marioo.
Na ndio maana watu wakasema umemkopi Marioo kwenye uimbaji hadi video bwana.
Unajua siku zote bana, ukiwa una mbunifu lazima watu wapite kwenye nyayo zako. Wewe unaona kuna watu hapa, ila kuna watu wanatumia watu ili wawasaidie vitu. Mimi najiaminia, na ndio maana mimi nasemaga hapa Nyarugusu, wasanii wa Nyarugusu tufanye kama vile competition, mfano twende studio, producers changia hata idea hii, tuwekewe beat hii moja, kila mtu aimbe kwenye ile beat kwa akili yake mwenyewe bila kuchangiza kwa mtu. Yaani mimi naye tu, producer yuko pale ameziba, amevaa barakoa, afu kitoke kitu.
Angalie afu waambie maneno.
Ndio hivyo, mimi najiaminia mashairi hapo hapa. Afu idea zangu ni idea za kuimbika. Yaani naweza nikaimba kakitu kakaenda viral. Japo nilikuwa sijajiweka kwenye muziki, lakini nimekuja kwenye muziki na kuja sasa kuaminisha jamii kama mimi na kipaji. Ila support yao ndio itasababisha zaidi nizalishe vitu na watu wakubwa na watu wadogo. So unaona kama ngoma na Dingo hapa, nani alikuwa tegemea naweza katoa ngoma na Dingo?
Naam, tulizungumzia hilo. Tumeona kabla ya ngoma umetengeneza vitu fulani hivi kama ndoa fulani hivi ya Dingo. Hivi ile ndoa imekaje? Really au maana tumeona yule alikuwa anafanya ndoa kule tena ndo queen kwenye ngoma yako.
Unajua kitu ambacho nitakwambia, mimi sitaongea sana, kikuwa wewe ndio view ngoma, uangalie ngoma inaongea kitu gani. Sawa? Unajua uliona shughuli ilienda vizuri ya Dingo ni 1 2 3 ya kikubwa ngoma inafunguka leo saa 2. Leo Jumamosi, leo si Jumamosi, tarehe 24 mwezi wa kwanza tarehe mwaka 2026. Majira saa 2 kamili huko kwetu ngoma inaenda kufunguka. Mimi sitaongea sana, unajua siku zote ni kuongea kwa vitendo. Kwa hiyo uende angalie ngoma ambayo nimemshirikisha Dingo Swagger Boy featuring Dingo, imefanya kitu gani, video official ipo tayari.
Imewachanganya watu kumuona Mai ya tena ameonekana kama video queen kule.
Kwani ndoa na video queen inatofautiana kitu gani?
Ndio waambie watazamaji maana waelewi mpaka sasa hivi.
Wewe kitu ambacho nitakwambia waende wa view tu waone, afu ukiwa na comment pale uone tumefanya kitu gani, tumefanya kitu kia kweli ama vipi. Basi tu.
Alafu kwenye video umeenda kumuunganisha Gatuso Wanyanga akishirikiana na Ichiba Samaki, na kwenye maisha yao ya sanaa wamekuwa kama wana uhasama fulani hivi ambao sio mzuri. Wewe kama wewe uliwezaje kuwaunganisha wale jamaa mpaka wakawa kwa pamoja pale?
Unajua mtu akubali wito wako ili aje kufanyia kazi, na najua nina mpinzani wangu pale, basi ni huyo mtu anakuheshimu. Unajua wale watu tunavyoishi nao tunaheshimiana, tunapendana, kufuatana kazi zetu. Kwa sababu kesho kuna uhitaji wa muhimu wangu, labda kuna ile, unajua na wenyewe ni waigizaji. Kutakuwa muhimu kesho, bwana tunaomba, tulikuwa nataka sauti yako, utuimbie, tuwekee vocal, tutaenda kuweka kwenye video yetu. Yote inawezekana. Wote tunasaidiana. Umeona bwana, hawezi akakataa wito kwa sababu anajua huyu mtu kesho tutasaidiana mambo mengine. Kama hivyo, na ndio maana walikuja kuangalia mimi na huyu tupo hivi. Kama hivyo.
Kwa ile ndoa sio content.
Baba, mimi sitaongea mengi, kama ni contact, kama sio contact usubirie video inasemaje.
Ina ujumbe mzima.
Ndio ina ujumbe mzima.
Bwana.
Kama
Okay, mtazamaji wa U.S.A Habari TV, nafikiri umemsikia Swagger Boy na ameweka mkono mdomoni kama kuonyesha yeye ana swaga bwana, au sio? Na amekwambia zingatia muonekano ndo swaga. Naona umetupia vitu vikali brother Swagger Boy. Ya, hataki mambo mengi na anakuvimbia, yani anakuambia brand yake ni popote akipita tu, hata kama hayupo swaga iko pale pale. Mwaka wa roho mbaya, hivi ushawahi kufanya kitu gani cha roho mbaya?
Vitu ni vingi mzee, huwezi ukavihesabu, na vingine si wenye roho nzuri tu huwaga tunavipisha tu tunavisahau.
Tajia kitu kimoja ambacho yani unasamehe.
Mpaka sivikumbuki mzee. Nasamee, yani ukishasamee usamee na usahau kabisa. Ukikumbuka kitu ambacho umeshafanyiwa na ukasamee na bado unakumbuka, bado hujasamee.
Ni vitu vingi. Wewe hivyo hapo hujafanyiwa kitu kibaya?
Sasa
Sasa basi imeisha hiyo.
bwana, nataka nikupe chemsha bongo fulani hivi ambayo tunataka tumalize nayo. Are you ready?
Yeah, I'm ready. Yeah.
Yeah, kuna chemsha bongo fulani ambayo inasema tajiri anaitafuta, maskini anayo, na ukiipata unakufa. Kitu gani hicho?
Tajiri anatafuta.
Tajiri anaitafuta, maskini anayo, na ukiipata utakufa.
Maskini.
Bwana,
Yaani mimi nacheza kwa upande wa tajiri ndo natafuta hiyo maskini anayo
yaani hiyo ni challenge. Yaani tuseme hiyo ni chemsha bongo. Nataka tuambie hicho ni kitu hichi kimoja, lakini tajiri anakitafuta, hana, tukiwa na maana hana.
kimoja. Ndiyo. Ila maskini anacho.
Maskini anacho. Ila wewe ambao uelewi ukikipata unakufa.
Ni umaskini huo.
Bwana alikuwa anataka kuelekea kwenye point, ila leo nitatoa jibu bwana. Natoaga sana chemsha bongo ila sitoi jibu. Jibu ni njaa. Vipi, nimekuchanganya?
Kwa mimi hapo tumecheza watu watatu.
Ya, tajiri.
Hapo tumecheza tajiri, maskini, mimi nimekaa kama nani?
Mtazamaji.
Ni maskini, mtazamaji ni maskini au tajiri naye?
Mtazamaji yupo kwenye yote, ndo wale wanaitwaga watu wa hadhi ya kati.
Ila bado haijakaa.
Au sio?
Nyosha kwanza hiyo msemo wako, hiyo challenge yako. Kwa sababu gani? Kwenye dunia kuna watu hao wawili, kuna tajiri na maskini. Sasa ndo maana nashangaa maskini na tajiri. Maskini tajiri anacho, tajiri anakitafuta ila maskini anacho. Sasa mimi hapa sasa nacheza kama nani?
Mtazamaji, nikuulize swali.
Niulize.
Hivi kambini kuna tajiri?
Tajiri. Utajiri ni nini kwanza?
Tuambie, mimi na watazamaji wangu tuijue leo.
Hapo sasa ndo kuna kuweka changamoto, watu wanashindwa kuelewa.
Yep.
Msifikirie mtu anaokota makopo eti ni maskini. Utajiri ukilala na amka umeshiba basi ni utajiri wako.
Au sio?
Kwani kuna mwana anakuja kukulisha? Utajiri ni vile vitu ambavyo unamiliki, ukimiliki makopo ni utajiri wako.
Miliki Samsung yako kama hiyo.
Ni utajiri wako.
Miwani yako kama hiyo, macho manne.
Utajiri sasa ndio unatofautiana sasa. Kuna utajiri wa hela, kuna utajiri wa maskini, wa njaa, kuna umeelewa hicho kitu? Yeah, kuna utajiri wa kumiliki vitu, sijui umenielewa? Kuna utajiri wa kumiliki maisha, kuna utajiri wa kumiliki watoto, kuna utajiri wa kumiliki wanawake, sijui umenielewa? Kila kitu kina utajiri, kuna miliki, yani utajiri wa kumiliki mashamba, kwa sababu mashamba na hela ni vitu viwili tofauti. Hapo ndo kuna utenganisho sasa. Sijui umenielewa?
Na kukachi.
Maskini ni mtu ambaye ananusia kumiliki baadhi ya vitu na hana vile kama hivyo.
Anatamani.
Anatamani. Sijui umenielewa?
Okay.
Analala njaa. Hakika kama unalala unashiba unaamka, wewe ni tajiri mzee.
Okay, let's go the vibe. Tupe neno la mwisho watazamaji wa U.S.A Habari TV, ukiwajumlisha na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi na wanakufuatilia kwenye channel zako zote, na ambao sasa hivi wengine labda wanakufuatilia kwenye U.S.A Habari TV.
Ya kusema ukweli mimi nawapenda wote U.S.A TV, ndio hivyo? Ya nawapenda sana U.S.A Habari TV, ndio hivyo? Ya na sina nawapenda sana. Mimi ndo naitwa Swagger Boy. Ya Swagger Boy, na kule jina langu naandikwa kwenye YouTube Swagger Boy. Ukiingia YouTube utanipata Swagger Boy. Ni Swaga double G zile mbili G G tunaitaga wa Faransa. G G afu E na R ndo Swaga, yani Swagere. Kwa sisi ndo tunasomaga. Ila kwa Kiingereza nasoma Swaga. Ndio hivyo. Ukienda pale, ingia pale, subscribe, like, comment, share, uendelee kupata kazi zangu. Bana, kuna kazi kama hii itapanda mbele ya kazi, kama hii itapanda nyuma ya kazi. Kuna kazi inapanda saa 2 kamili jioni, mida saa 2 Jumamosi leo, Jumamosi tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2026.
Nikupige maswali mawili ya mwisho.
Aya, niko ready mzee.
Yapo. DJ Bushizo ni nani yako? Mbona tumeona sana kama mna upatana fulani?
Mshizo mimi mwanangu sana. Mshizo kabisa ni mwanangu. Mimi nikiendaga town na wana wengi sana. Afu mimi nikiingiaga town sio kama wale wengine wanajifungiaga ndani. Kazi yao ni kuenda tu na
Unaogopa ogopa.
wanaogopa ogopa yani. Ukiwakuta yani watu wengine wakitokaga Dar es Salaam wakija hapa wanavimba.
Unawajua?
Mimi nawajua wengi, nilikuwa kutana nao mzee. Mimi nimefanya mishe kule.
Au sio?
Wakifika huko wanavimba, nilikuwa Dar es Salaam.
Muulize mitaa ajui. Nasema anapoishi ajui, na amekaa miaka kule.
Okay.
Kwa mimi nisikufiche, mimi kule da naishi kama yani na wana wengi. Hata sasa hivi ni oya naingia, hata ingie saa ngapi naenda. Yani ikiwa kwa DJ nani awe aba awe nani nafika mzee. Vitu vyangu waga siviposti sana.
Okay.
Sio kila kitu cha kuposti mzee. Haitakiwi kwenye maisha kila mtu ajue mambo yako. Kuna mambo mengine natakiwa yajulikana, kuna mambo mengine natakiwa iwe kama wewe ya kwako, kama wewe na familia yako. Hususan sehemu unapoingizia hela, usitaki watu wajue mfumo wako wa kuingiza hela. Udhaifu wako unaweka hadharani, watu waone tu mafanikio tu. Huyu jamaa Freemason ni nini? Sijui umenielewa?
Vipi, ushawahi kupiga naye ngoma labda akakuingizia beat fulani kali hivi akakupa idea fulani hivi ya kinyama sana?
Mimi Mshizo, mimi na ngoma ninaye, na ngoma na Mshizo mzee.
Okay.
Ila siwezi kasema nitaiachia siku fulani kwa sababu ya Mungu mengi.
Wewe DJ Bushizo.
Utawaua we Mushizo.
Aua.
Oh, akaribisha kwanza.
Oya, twende.
We Mushizo utawaua.
Utawaua. Haya bana.
Oya, wasubiria ukisikia ngoma Swagger Boy mna hilo jingo ndo utajua mimi ni wa moto sasa hivi.
Okay, bwana tusiponde muda. Swali la pili nifanye kama nilipiga chini. Ulikuwa nami kipindi chote Mavatiko IM. Nyuma kamera ni Mr. Maros, usisahau kusub, kushare na comment. Utakuwa umefanya unyama sana. Ya, endelea kufuatilia habari za U.S.A Habari TV. Tunakwambia tunakuletea dunia karibu yako. And goodbye.